Simba inaingia katika mchezo wa Singida Big Stars bila wanyota wake muhimu kama Augustine Okrah pamoja na Clatous Chota Chama kutokana na sababu za kinidhamu. Chama akiwa amefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kutopeana mikono na wachezaji wenzie kwenye mchezo wa dabi. Mbali na kuikosa mechi hii kubwa dhidi ya Singida Big Stars, Chama pia ataikosa Ihefu na Namungo. Hivyo hii inaweza kuwa pengo kubwa kwa Simba kutokana na jinsi Chama alivyokuwa na faida katika kufunga na kutengeneza nafasi, ambapo katika michezo 8 aliyocheza hadi sasa ameisaidia upatikanaji wa mabao matatu akifunga mawili na kutoa pasi moja ya bao. Pia watamkosa Okrah ambaye anafuatia kwa kutengeneza nafasi nyingi katika kikosi cha Simba akicheza maeneo ya pembeni, naye akiwa amechangia upatikanaji wa mabao 4 akifunga matatu na kutoa pasi moja ya bao. Sasa basi, kuwakosa nyota hawa maana yake ni kwamba uti wa mgongo wa eneo la kiungo umevunjika. Yaani kutokea eneo la kiungo wa chini namba 6 pamoja na namba 8 wake wote watashindwa kupiga pasi za mbele nyoofu kutokana na kumkosa mtu atakayekuwa anapokea mipira kutokea chini. Hivyo naona viungo wawili wakati ambao ni Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin wakifanya mikimbio na mpira mguuni wakivuka mstari wa kiungo cha timu pinzani ili kulipa uhai eneo hili la mbele analocheza Chama. Kama watapanda na mpira, eneo la chini litabaki tupu na kuwafanya mabeki wakati kusogea juu ili kuwapa shinikizo viungo waliochagua kuomba mpira eneo ambalo limeachwa wazi na viungo wawili wa Simba ambao ni Kanouté na Mzamiru. Mabeki wakipanda, maana yake ni kwamba wataacha uwanda mpana na maeneo haya yanaweza kutumiwa vyema na washambuliaji wa timu pinzani kushambulia. Haya yote yanatokana na kwamba Chama uwepo wake uliwapa uhakika viungo wa chini utulivu na kufanya majukumu ya kiulinzi pekee na kuacha majukumu ya kushambulia na kujenga nafasi kwa Chama ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za kupenyeza kwenda kwa washambuliaji wake. Sasa nini kifanyike ili Simba iweze kuziba tatizo hilo? Kwanza, ili timu isibadili utaratibu wake wa aina ya soka lake, mabadiliko yanayopaswa kufanywa hayatakiwi kuibadili timu nzima ya Simba, bali pengo lizibwe kwa uchaguzi bora wa wachezaji. Hivyo, ili eneo la kiungo liwe imara, watahitajika wachezaji watatu wa kati ambao ni wawili watakuwa chini kuunda double pivot kama ilivyo kawaida. Kisha mbele yao kuwe na mchezaji ambaye atakuwa akisimama katika mwelekeo mnyoofu ili kuwapa urahisi viungo wake wa chini kupiga pasi za mbele. Kwa kuwa hakuna kiungo mwenye jicho la pasi kama la Chama, basi namna ya kuziba pengo hilo ni kutambulisha mchezaji mwenye kasi katika eneo hili ili kuwavuta wapinzani eneo hilo kudhibiti kasi yake, na mchezaji mwenye kuweza kukimbia na mpira pamoja na kupiga golini. Hivyo Sakho anaweza kusimama hapo ili kutimiza hayo majukumu, kwani uwezo wake wa kukokota mpira pamoja na kasi yake itawanyima utulivu wa pinzani ambao ni Singida Big Stars na kuwajaza katikati, hivyo wataacha maeneo mengine wazi. Kumkosa Augustine Okrah maeneo ya pembeni, maana yake watahitaji mchezaji mwenye kasi na nguvu ili kuwalazimisha walinzi wa pembeni kubaki chini, na hapo ndipo Kibu Dennis anaingia. Kwani msimu uliopita Kibu Dennis ndiye aliyekuwa mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote wa Simba. Mbali na hivyo ndiye aliyeibuka mfungaji bora wa Simba akiwa na mabao 8. Mbali na hivyo ndiye aliyeibuka mfungaji wa Simba akiwa na mabao 8. Wakati Pape Ousmane Sakho akipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Juni, Kibu alichangia pakubwa kwani alimpa pasi mbili za mabao na alijenga maelewano mazuri na Sakho. Pia alimpa pasi ya bao katika mchezo wa mzunguko wa kwanza kati ya Simba na Azam FC. Hivyo combination hii inaweza kuwa na faida kama itaaminiwa katika michezo mitatu ijayo ambayo Chama na Okrah watakosekana. Upande wa kushoto anaweza kuaminiwa Peter Banda ambaye ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, pia ana kasi na mara kadhaa hufanya mikimbio ya kuingia ndani ili kuunda idadi kubwa ya namba katika kushambulia. Katikati anaweza kuanzishwa Moses Phiri. Kiufundi kila eneo litakuwa limepata mtu wa kulitawala na kufanya timu icheze katika muundo ule ule pasipo kubadili falsafa na aina ya soka lake. Hivyo Juma Mgunda atakuwa na majibu mazuri zaidi namna ya kupanga kikosi chake kuelekea michezo mitatu ijayo. Uwepo wa Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Moses Phiri pamoja na Kibu Dennis katika safu ya ushambuliaji kutatengeneza mzunguko wa mikimbio kwa viungo washambuliaji hawa kubadilishana maeneo, kutokana na uwezo wao mkubwa wa kukokota mpira na kutawala maeneo ya pembeni. Kama Simba itakuwa na maelewano mazuri, Ya viungo hawa, basi inaweza kupata matokeo katika mechi zake tatu zijazo. Umependa uchambuzi wetu? Naomba usubscribe. Mbali na hivyo, niandikie maoni yako hapo chini. Asante.